Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Meru kimeibuka na uvumbuzi wa kutoa nafasi kwa serikali na wananchi kupokea, kunakili na kutumia matokeo ya kupimwa virusi vya korona kwa njia iliyo rahisi. Jukwaa hilo kwa jina la Covident vilevile litarahisisha kutambua walioambukizwa virusi hivi pamoja na watu ambao waliotangamana nao. George Maringa alifanya mahojiano na wavumbuzi kwa njia ya Zoom na anavyotuarifu, baadhi ya mataifa hapa barani Afrika yameeleza hamu ya kutumia mbinu hii.
Bundi Kotonya ni mhandisi na msimamizi wa kampuni ya Nitec waliounda mfumo huu kwa ushirikiano na Chuo Kikuu cha Meru. Kulingana naye, iwapo serikali itakubali mfumo huu, yeyote atakayepimwa atapewa kadi kama hii iliyo na maelezo kumhusu yaliyo ndani ya alama hii maalum au code. Kwa kutumia simu za rununu, alama hii maalum itasomeka kwa kupitia kamera inayojulikana kama QR. Hapa Bundi anaashiria jinsi kadi hii inatumika, aidha kwa kutumia simu ya rununu au tarakilishi.
Just do the scan within 1.2 seconds, you get the results. This person is, okay, first it shows that the card is genuine. Then the person, now that's mine for the demo. Shows the ID number, all that. Effective date. Now, the effective date is very important in this case in that we have thresholds. For the truck drivers, it's every fortnight. There can be entities, for example, some government entities can say, we are not allowing you in unless you are tested within the last 1 week.
We felt we needed to do something that can actually reflect the status of a university. And that's how now we are to get in with some people in the industries, together with the students and the staff, so that we can actually pull this up. And that's where we are.
Nilitaka kujua iwapo mfumo huu pia utatumika katika maeneo yasiyofikiwa na mtandao.
Now, if there's anything that has ever been more friendly and more efficient, is what we have developed right now, because we have the two platforms for access. We have, for those that can access high data, they can use their phones. For those that don't have, you realize what we have there are only text data. Actually, you don't need anything beyond 13 KB, kilobytes.
Vilevile, mfumo huu wa Covident utatumika kwa kufuatilia wagonjwa wapya kwa kutoa taarifa. Iwapo serikali ya Kenya itakubali uvumbuzi huu, wahudumu wa afya na Wakenya basi watakuwa na njia ya kudhibiti.